Wana heshima moja. Nitawafundisha vile ambavyo inazungumzia Adamu akalala usingizi alafu akatolewa mbafu. Hilo neno mbafu pale aliongelei upafu wa wetu. Neno mbafu pale rib linaongelea ukuta wa hekalu pande hii na pande hii kwamba zinatoshana. So mtu mume na mtu mke wanakuwa wanatoshana katika Kristo Yesu. Haleluya. Tuko pamoja jameni? Tuko kanisani. So ndani ya Kristo heshima anayopewa mtu mume ndio heshima anayopewa mtu mke. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anapoona mtu mume na mtu mke katika ufalme wake anawaona ni kiumbe kipya. Ndio unaona Biblia inasema katika Kristo hakuna mtu mume, hakuna mtu mke, bali ni kiumbe kipya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So Musa akiandika mambo hayo, kulikuwa na wanawake wanapakuliwa. So tunaona kila Musa analeta kutoka kwa Bwana kinakuwa kinakinzana na utamaduni uliokuweko wakati ule. Ha? Amen. Na mataifa, yani ilikuwa ni utamaduni wa mataifa yote. Ha? Na ndio unaona hata hapo miaka ya nyuma nyuma pale baba wakienda kwa sherehe walikuwa wanakaa tofauti, wa mama tofauti, si ndio eh? Mama wanakaa huko huko huko. Sasa wanakaa pande hii.
Na mchungaji, I think hiyo ndio desturi yenye Waislamu wamechukua.
Yeah. Yeah.
Waislamu msikiti, huwezi pata wanaume na wanawake kwa msikiti moja, huwa wametengewa sehemu.
Wanawake, yeah.
Na tena ikifika mambo ya masomo na kila kitu, wachache sana wanatambua msichana kwa masomo.
True.
Hiyo ndio maisha yao.
Yeah, so unaona hawa hawana Kristo, hawajifunzi kuhusu mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo ni mume, ndio anasema mheshimu baba yako na mama yako. Manake baba na mama wanastahili heshima moja. So angekuwa anakubaliana huo nini wao, angesema mheshimu baba yako na aache nani? Mama. Lakini anawataja. So hili swala liko la kuongelea hata kama wazazi wako hawajaamini Injili, heshima inafaa kuwepo, si ndio eh? Kwa sababu lengo la Mungu hapa ni kwamba kwa kupitia heshima wataamini Injili, si ndio? Si ni kweli jameni? Watapokea Injili kwa sababu unatembea kwa heshima. Unawapa uzito, unawapa uzito. Unawapepa kwa, yani unawachukulia kwa watu wa thamani. Kitu cha thamani kisichokuwa cha kawaida. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anataka mahusiano yatunzwe, si ya kwamba yaharibiwe. Ndio sababu kazi ya shetani ni kutawanya. Hataki watu wakae pamoja, anatawanya. So kazi ya makuhani ilikuwa ni kufundisha, kufundisha. Kazi ya makuhani ilikuwa ni kufundisha. So kama sisi ni ufalme wa ukuhani katika Agano Jipya, maanake tumeitwa kwa ajili ya kufundisha pia. Maana kazi ya makuhani kule ilikuwa ni kufundisha. Kazi ya makuhani ilikuwa ni kufundisha. Hiyo ndiyo namna ya kutunza na kushika. Kufundisha ndiyo namna ya kutunza na kushika. Kufundisha ndiyo namna ya kutunza na kushika. So Biblia inapoongelea kwamba waitunze sheria ya Bwana na kuishika, ama kuishika na kuitunza, maanake anaongelea kwamba wafundishe wengine. Baada ya kuwa wamefundishwa, nao wafundishe visasi vingine mbele yao. So makuhani ndio ilikuwa kazi yao, ni kufundisha. Na kule kufundisha ndio sasa kutakuwa ni ndio kutakuwa kutunza na kushika. Ni habari za teachings. Watu wanafundisha watoto wao na watoto wao, watoto wao na watoto watoto wao, visasi vinavyokuja mbele. Wanawafundisha amri ya Bwana, wanawafundisha sheria ya Bwana. Nikisema amri ya Bwana, sheria ya Bwana, naongelea kuhusu mpango wa Mungu. Hallelujah. Glory to God.
Ndio mtu akisikia amri ya Bwana ama sheria ya Bwana anafikiria ni vitu vya ni maagizo fulani fulani kwamba unajua swala si usiibe. Ujaza mtu anashika kwamba asiibe lakini anaua, si ndio? Swala si usiibe. Sinakwanga usiibe, usiue, usitamani, usisini, si ndio? Sasa ndio nakwambia ile ya mheshimu baba yako na mama yako ndio inaunganisha amri za kwanza 1 2 1 mpaka 4, alafu 6 mpaka 10. Inasileta pamoja. So ukitembea kwa heshima utasini na mke wa mwenzako. Ukitembea katika heshima utaua. So kila ambacho Musa anafundisha pale, ambacho Paulo amesoma, halafu Paulo anakuja anachukua ile heshima, mheshimu babako na mama yako. Maanake ukitembea katika heshima hakuna vile ambavyo utaipa, si ndio? Hakuna vile ambavyo utaua. Glory to God. Hallelujah. Na ukitembea katika heshima utasababisha ufalme wa Mungu kuenea. Anaposema kwamba ili siku zako siwe mingi, eh? Ili uwe na siku mingi. Siongezwe duniani. Si swala la kumheshimu baba mwili. Si kuna watu wanaheshimu baba yao na mama yao mwilini na wanakufa mapema. Si ni kweli jameni? So lengo ni kitu cha kiroho. Sana anaposema ili siku zako siwe nyingi duniani, ana maana ya ufalme kuenea. Tuko pamoja? Ana maana ya ufalme kuenea. Maana saa hii kuna watu waliheshimu baba yake na mama yake vizuri vizuri, lakini walikufa mapema mapema. Haleluya. So ili siku zako siwe nyingi duniani, anaongelea kuhusu ufalme kupanuka, ufalme kuenea kote kote. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So watu walikuwa wafundishe wana wao, watoto wao, wajukuu, vitukuu, visasi na visasi, wafundishe agano la Bwana, amri za Bwana. So wafundishe vizazi vyao yale ambayo Mungu alisema kwa Adam, yale ambayo Mungu alisema kwa Nuhu, yale ambayo Mungu alisema kwa Ibrahim. Wafundishe mambo hayo kwa vizazi vyao. So utakuta kwamba mafundisho ya Musa yamejawa na neno shamar. Mafundisho ya Musa yamejawa na neno shamar. Shamar ndio kuilima. Ndio kuitunza. Shamar ndio kuitunza. Kutunza. Mafundisho ya Musa yamejaa neno shamar ambalo linaongelea to keep, kuitunza ama kuangalia au kutumika. Shamar lina maana ya kuangalia, kutunza, kutumika, kutumika, kutunza, kutumika, kuangalia, kulinda. Na maana ya kulinda. Maana yake kila ambacho kilitakiwa kwa Adam kufanywa ama afanye, kilitakiwa pia kwa wana wa Israeli kufanya. Kila ambacho Adam alitakiwa afanye, hicho hicho ndio kilitakiwa pia kwa wana wa Israeli nao waweze kufanya. Majukumu ya Adam, majukumu ya Mungu kwa Adam ni yale yale ambayo pia ni majukumu ya Mungu kwa wana wa Israeli. So kila ambacho Adam alitakiwa kufanya ndio kila ambacho Israeli walitakiwa wafanye. Kulima na kuitunza. Kuilima na kuitunza. Manake wawe makuhani. Wawe makuhani. Israeli walitakiwa wawe makuhani. Wawe walimu wa ahadi ya Bwana, wawe walimu wa neno la Mungu. Wafundishe ahadi ya Mungu kwa vizazi vyao. Wafundishe neno la Mungu kwa vizazi vyao, kizazi kwa kizazi kingine. Kwa lugha nyingine, wawe wachungaji, wawe makuhani, wawe waangalizi wa ndugu zao. Waisraeli wameitwa, Israeli iliitwa, sio Israeli ya saa hii tafadhali.
Waondoa Israeli ya saa hii. Tunaongelea Israeli wakati wa Biblia. Unajua Israeli ya saa hii watu wanafikiria kwamba iwezi chapwa. So siweke Israeli ya saa hii. Israeli ya saa hii inaweza chapwa. Haleluya. Tunaongelea Israeli ya nyakati za Biblia. Tuko pamoja? Israeli nyakati za, sio wakati huu. Ni nyakati za Biblia. Israeli nyakati za Biblia ndio tunaongelea leo. Sio ya leo. Leo Yesu alishakufa, amefufuka. Sasa wote tumtazame Yesu. Glory to God. Injili inahubiriwa kote. So Israeli iliitwa iwe wawe walimu, wafundisha hati yake, neno lake, kisasi kwa kisasi kingine. So kwa lugha nyingine wawe wachungaji, wawe makuhani, wawe waangalizi wa ndugu. Sasa kama utakuwa mwangalizi wa ndugu yako utamuua aje? So Musa anaonyesha kila ambacho kilitakiwa Adamu afanye. Musa anaonyesha kila ambacho alitakiwa Adamu afanye. Musa anaonyesha kila ambacho kilitakiwa Adamu afanye. Ndicho Waisraeli walitakiwa na wao wafanye. Musa anaonyesha kwamba kila ambacho Adamu alitakiwa kufanya, hicho hicho ndio Israeli walitakiwa na wao wafanye. Lakini Israeli yote walifail. Waisraeli walifail. Walifail mpango wa Mungu. Walifail kila ambacho Mungu alitaka wafanye. Adamu alifail, Israeli pia wakafail. So Mungu alitaka kupitia Israeli fundisho lake lifikie dunia yote. Mungu alitaka kwamba kupitia Israeli mpango wake uhubiriwe kote kote. Neno lake lihubiriwe kote kote. Fundisho lake lienee dunia yote. Wawafanye mataifa yote kuwa takatifu, wawe makuhani, wawe wafalme. Kupitia Israeli mataifa yote wawe ni watakatifu wa Bwana. Mataifa yote yawe ni makuhani, wawe ni wafalme wa Bwana. Wawe wafalme kwa Bwana. So Israeli ilikuwa ni taifa la watumishi. Israeli ilikuwa ni taifa la watumishi wote. Ilikuwa wote wawe watumishi. Wahudumu neno lake duniani kote. Mungu anaita Israeli kwamba wawe watumishi wake, wote wawe ni watumishi. Wote, Israeli wote wawe watumishi. Wahudumu neno lake duniani kote. Ailete Israeli, kazi yake alikuwa ailete dunia yote. Alete dunia yote kwa urithi. Urithi wa Bwana. Dunia yote iwe urithi wake. Dunia yote iwe urithi kwa Bwana. Dunia yote itoke kwenye ibada ya sanamu na wailete dunia katika ibada ya Mungu mmoja. So Mungu anatumia Israeli kutoa dunia yote katika ibada ya sanamu na kuleta dunia yote katika ibada ya Mungu mmoja. Kumbuka ukisoma kitabu cha Mwanzo 11, hapo unaona mataifa imekimbilia kuabudu sanamu, hakuna anayemtafuta Mungu. So Ibrahimu anatafutwa ili kwamba kupitia yeye dunia yote ikuje kwa Bwana, watoke katika ibada ya sanamu wakuje katika ibada ya Mungu mmoja. Walete mataifa yote katika ibada ya Mungu mmoja. Ndio sababu Musa anawafundisha Israeli. So Musa anaambia wana wa Israeli kwamba Mungu Bwana wako ni mmoja, sio miungu. Mungu wako ni mmoja. Mungu Bwana wako ni mmoja. Na huyo Mungu anawafanya wawe makuhani. Anafanya Waisraeli wawe makuhani ili wafundishe watoto wao na mataifa mengine yote.
So hivyo tunasema kwamba mpango wa Mungu unaanza na Israeli. Israeli ni mahali pa kuanzia. Israeli ni mahali pa kuanzia. Mungu anapoita Israeli kama mtoto wangu ama mwanangu, mzaliwa wangu wa kwanza, ni kwa ajili ya kutumika. Israeli wao watumishi wa Mungu ili waeneze habari ya Mungu dunia yote. Sio Israeli ya leo. Wacha kwenda Israeli kutafuta michanga na maji. Hii ya leo na Israeli ya leo na Kenya tu ni tofauti. Mchanga wa huko na mchanga wa huku tu bado ni michanga tu. Hata huu wa Kenya ni mchanga mtakatifu pia kwa sababu tuko, si ndio eh? So yule anaenda Israeli kuchukua kushika mchanga, na wewe shika huu mchanga wetu pia. Unasema huu kwetu, huu wetu ni mtakatifu pia.
Maji.
Unaushika mchanga unamwambia nisikize mchanga, utaniletea masao, si ndio eh?
Yeah.
Maji yetu pia ni maji tu mzuri. Unaishika maji unasema maji hata nyinyi pia ni maji haya ni takatifu. So watu waache kwenda Yerusalemu sijui watu kuchukua michanga na maji.
Pesa inawasumbua.
Eh?
Pesa inawasumbua.
Anayefanya kitu kuwa kitakatifu ni nani? Si ni wewe?
Yeah.
Na anayefanya kitu kuwa najisi ni nani? Si ni wewe jameni? So Mungu anakusudia Israeli wafundishe lengo lake, mpango wake, makusudi yake, kanuni zake duniani. So lengo la Mungu anaanza na Israeli, lakini mpango wa Mungu ni mpaka mwisho wa dunia. Haleluya. Mpaka mwisho wa dunia. Ninapozungumzia mwisho wa dunia namaanisha dunia yote ipate kujawa na utukufu wa Mungu. Dunia yote ipate kujawa na utukufu wa Mungu. Ndio sababu Yesu anasema wanaanzia Yerusalemu kuhubiri, alafu Yudea yote na Samaria hata misho ya dunia. So Yerusalemu inakuwa ni mahali pa kuanzia. Hivyo swali linabaki, mwisho ni upi? Mwisho wa dunia ndio upi? Mwisho wa dunia ndio upi? Mwisho wa dunia ni injili itakapohubiriwa hata mwisho wa dunia au wa nchi. Yaani mwisho wa dunia inaongelea injili kuhubiriwa dunia kote, kila mahali injili ihubiriwe, utukufu wa Mungu upate kujaa. Ndio mwisho wa dunia, injili kuhubiriwa kote kote. So kusudi la Mungu au mpango wake ni ili mwanadamu awe mchungaji, awe kuhani, awe mtumishi wa neno lake. Yaani mpango wa Mungu kutoka mwanzo ni wanadamu walioko duniani wawe ni makuhani, wawe ni watumishi, wawe ni wachungaji wa neno lake. Wanadamu wote walioko duniani wapeleke neno lake hata misho ya dunia au misho ya nchi. Sami, unaona mpango wa Mungu eh? Kwa wanadamu wote ni mwanadamu awe mchungaji, awe mtumishi, awe kuhani, afundishe neno la Mungu duniani kote. Na kufundisha neno la Mungu kwenye mataifa si lazima usafiri mataifa kwa mataifa. Neno mataifa halina mausi. Neno mataifa mara nyingi mwandishi hajakuwa anaongelea taifa la Tanzania, taifa leo lingine. Anaongelea watu. Taifa lina maana kwa lina maana ya linaweza kuwa linaongelea kabila moja, watu wenye rangi moja, watu wenye utamaduni mmoja, si ndio eh?
Yeah. Yeah. Inaongelelea ukisoma kwa Biblia, ikisoma kwa Biblia ikisema mataifa, haimaanishi nchi ingine.
Eh?
Inamaanisha watu unapata kama kuna watu walikuwa na wana nini.
Kuna mahali inaongelea mataifa kama mataifa, kuna mahali inaongelea kama rangi za watu na nini na nini na nini.
Yeah. Sasa taifa.
So anaposema endeni kote kote, mwende kwa mataifa yote. Kumbuka Yesu hata hakuna mahali hajaenda kwa mataifa yote, si ndio? Yaani physically hakuenda kwa mataifa yote. Kwamba ameenda US, ameenda India.
Wakati ule wangefaulu kweli, na vile usafiri ulikuwa mzito. So lengo lake ni kwamba injili na unahubiri, unajua unaweza kuwa Kenya na umehubiri mataifa yote. Tuko pamoja? Uko Kenya lakini injili inatembea kwa mataifa, so unatimiza kusudi la nani? La Mungu. Glory to God. So injili inafaa uhubiri hapo hapo penye uko. Hubiri injili hapo hapo kwenye uko. Hapo kuna Mkamba, kuna Mjaluo, kuna Mluya, kuna Mkisii, hapo hapo kwenye uko, si ndio eh? Yeah. Hubiri injili hapo hapo kwenye uko. Hao ni mataifa tayari. Glory to God. So acha kuhangaika na kutafuta visa kwamba usipoenda kuhubiri nchi nyingine sasa unaona kwamba hujatumika. No. Wewe unatumika vizuri. So mpango wa Mungu ni wanadamu wote wawe wachungaji, makuhani, wawe watumishi wa neno lake, wapeleke neno lake hata misho ya dunia. So Musa alitumia hadithi ya Adam. Musa alitumia hadithi ya Adam katika kitabu cha Mwanzo. Musa ametumia hadithi ya Adam katika kitabu cha Mwanzo. Sasa hapa Musa kwenye kitabu cha Mwanzo, kumbuka kwamba kuna Adam kama uwanadamu, kuna Adam kama uwanadamu na kuna Adam kama mtu. Kuna Adam kama uwanadamu, humanity, na kuna Adam kama mtu. Kuna Adam kama Adam mtu na kuna Adam kama uwanadamu. So Musa anatumia story ya Adam kama model ya kile kinapatikana ndani ya wanadamu. Musa anatumia story ya Adam, ama Musa anatumia story ya Adam kama model ya kile kinapatikana ndani ya wanadamu, ya kile ambacho kinapatikana ndani ya wanadamu. So anatumia hiyo story kuwazuia wana wa Israeli kwamba wasiangukie katika kosa kama hilo la kutotimiza wajibu wa Bwana katika maisha yao. Anatumia Adam kama wanadamu ya kila ambacho kinapatikana ndani ya wanadamu, kwamba na nyinyi msitembee hivyo, msitembee kama Adamu ambaye hakutimiza wajibu wake. Adamu hakutimiza wajibu wa Mungu, na nyinyi msifanye hivyo. So Musa kwa wana wa Israeli ni upendo wa Mungu kwa wana wa Israeli. Amewapa sawati, amewapa Musa kama mwalimu wao, awafundishe, awasaidie. So Musa anatumia hiyo story ya Adam kuwazuia wana wa Israeli wasianguke katika kosa kama hilo la kutotimiza wajibu. Wajibu aliokusudiwa kufanya mtu. Maana kuna wajibu ambao Mungu amekusudia mtu aweze kufanya. Anamwambia Adam, nini wana wa Israeli, na nyinyi msiangukie kwenye mtego wa Adamu. Msiangukie katika mtego wa Adamu wa kutotimiza wajibu ambao Mungu alikusudia kwa mtu kufanya. So kwa lugha nyingine, manake wana wa Israeli wanaambiwa kwamba wawe makuhani, wawe manabii, wawe manabii. Ninaposema manabii we makini, kwa sababu nitafafanua sana neno manabii kidogo. Wawe manabii, wawe wachungaji. Israeli wawe makuhani, wawe manabii, wawe wachungaji, wawe walimu, wawe mitume, wawe wainjilisti. So makusudi ya Mungu. So Mungu haiti hajasema kwenye taifa la Israel ndio tunaona functions pia. Kwa sababu Mungu hajasema ndani ya taifa hili nimechagua wainjilisti, nimechagua walimu, nimechagua wachungaji. No, taifa lote.
Ukiangalia wajibu ambao Mungu amekusudia kwa taifa la Israeli, huo wajibu umepepa function hizi zote ndani yake. I hope niko clear. Wajibu ambao Mungu amekusudia kwa Adam, huo wajibu umepepa function hizi zote. So si swala la Mungu sema ndani ya Israeli nimechagua wainjilisti ni hawa, hawa ni makuhani, hawa ni hawa ni mitume, hawa ni manabii. No. Alikusudia taifa lote wawe wainjilisti, wawe manabii, wawe wachungaji, wawe makuhani, wawe wafalme. Haleluya. Wanaweza function katika hizo function zote. Sio mtu mmoja mmoja. Sio mtu mmoja mmoja. Haleluya. Glory to God. So utatimizaje wajibu wa Bwana? Na function kama mwinjilisti, na function kama mwalimu, na function kama nabii, na function kama, tuko pamoja jameni? So umepewa hizo function kwa makusudi ili utimize mpango wa Mungu. Wewe ndio utaamua uta function, hawa watu nitahudumu kwa function ipi? Nitatumia huduma gani kwa hudumia hawa? So wewe ndio unaamua, alafu unawahudumia. Kuna wakati wa kufanya uinjilisti. Una function kama mwinjilisti. Hallelujah. Glory to God. Na function kama mtume. Function kama mtume. So Mwanzo 2:15 tusomee. Mwanzo 2:15.
Mwanzo 2 mstari wa 15.
Yeah.
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu.
Hebu rudia tena.
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
So tunapokuambia kwamba wewe ulikusudiwa kuwa mchungaji, usishangae. Tunapokuambia wewe ulikusudiwa uwe mchungaji ama kuwa mchungaji, usianze kushangaa. Maana majukumu ya Mungu ni kuilima na kuitunza, ambayo inaongelea nini? Utumishi, uchungaji, kuhudumu. Ndio kusudi la Bwana, kuilima na kuitunza. Ndio shauri la Bwana. Na hicho ndio anawaambia wana wa Israeli kwamba taifa hili lote liwe wafalme na makuhani. Unajua tofauti ni kwenye kitabu cha Mwanzo 2:15 ametumia neno kuilima na kuitunza. Sasa ukiangalia kwenye vitabu vingine mbeleni hajatumia neno kuilima direct na kuitunza direct, lakini fasiri ya neno kuilima na kuitunza ndio tunaona inatumika mbele. Haleluya. So ujumbe ni ule ule, lakini maneno tofauti, si ndio? Maneno ndio imebadilika. Ndio sababu tulikuwa tunaangalia maneno kama Abad na Shamar, si ndio? Ili tuone Abad na Shamar ambayo ni maneno yametumika kwenye Mwanzo 2:15, tuone maana hayo maneno, alafu tuone matumizi yake, alafu tukuje kuona ni nini ambacho Mungu anasema akamweka huyo mtu katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. So huyu mtu amewekwa ailime na aitunze, ambaye hayo maneno inaongelea nini? Utumishi. Haleluya. Inaongelea huduma, kufanya kazi ya kuchunga, kulinda. So ni wajibu ambao Mungu ametupa sisi wanadamu. Tumepewa huduma ya upatanisho. Tumepewa huduma ya upatanisho. Sasa unaweza ukaona nimefika mahali naongelea kwamba tumepewa huduma ya upatanisho, ambapo Paulo anaongelea kuhusu huduma ya upatanisho. So hata hatujasoma kwenye kitabu cha vitabu vya nyaraka ama vitabu vya Agano Jipya. So tuko kwenye top layer yenyewe, si ndio? Ndio naendelea kusema hivi, ukielewa vitabu vya Agano la Kale, vitabu vya Agano Jipya inakuwa rahisi. Haleluya. Sasa kwa njia nyingine, vitabu ambavyo ni vya Vitabu ambavyo ni vya Agano Jipya vinaweza vikakuletea shida kama hujaelewa vitabu vya Agano la Kale. Kwa sababu kama wataongelea humo, wanaongelea humo Isaka, Ibrahimu, ama kuna mahali ambapo Paulo anasema anaongelea hiyo story ya wale watoto wawili walipokuwa wale watumboni, wale wa Sara. So hivi vitu kama, hebu niambie, kama hujaelewa huku utamuelewa Paulo? Sasa hii ndio tunaendelea kufika kwenye ufahamu kwamba ukielewa vitabu vya Agano la Kale, vitabu vya Agano Jipya utaflow. Ndio sababu sasa ukifika kitabu cha Ufunuo wa Yohana utasumbukana. Ukielewa Mwanzo unasumbukana, Ufunuo wa Yohana una flow. Ukisoma Danieli una flow. Haleluya. Lakini ukikimbilia Ufunuo wa Yohana, haya, kama hujaelewa vitabu vya Musa utaelewa Matthew 24. Na ndio sababu watu wakisoma Matthew 24 wanaongelea mwisho wa dunia. Alafu wanakuambia kwamba inaitwa dhiki kuu. Dhiki kuu inakuja, mtakapokuwa mkisikia vita na rumors na nini na nini, msikimbilie, sio mkimbilia wapi, sio huku tutakimbilia milima kani hapa Nairobi. Hapa tutaenda mlima kani? Na wenye wako kwenye kabisa mlima hakuna. So top play yenyewe ni wapi? Kule nyuma. Haleluya. So tunapokuambia kwamba wewe ni mchungaji usishangae. Hiyo ndio kusudi la Bwana, ndio shauri la Bwana. Hicho ndio anawaambia wana wa Israeli kwamba taifa hili lote liwe wafalme na makuhani. So tumepewa huduma ya upatanisho. Tumefanywa makuhani. Tumefanywa palosi wa neno lake. Sisi ni mapalosi wa neno la Bwana. Sisi ni mapalosi wa neno lake. Sisi ni wapelekaji wa neno lake. Ni wapelekaji. Tumebarikiwa kupeleka ujumbe wa Bwana. Tumebarikiwa kupeleka ujumbe wa mfalme. Sisi ni watu wanaofanya kazi pamoja na Mungu katika ulimwengu ili ulimwengu ufikiwe na neno lake. Tunafanya kazi pamoja na Bwana kufikia ulimwengu wote na neno lake. Sisi ni watu tunaofanya kazi pamoja na Mungu ili ulimwengu ufikiwe na neno lake. Sisi ni wachungaji, sisi ni walinzi wa ndugu zetu. Haleluya. Ni walinzi wa ndugu zetu. Sisi ni wachungaji, tunahudumu neno la Mungu duniani. Sisi ni wapatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Sisi ni wapatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Tuna huduma ya upatanisho, tuna huduma ya kuwaleta watu kwa Mungu. Sisi ni wavuvi wa watu. Sisi ni wavuvi wa watu. Tumeitwa nyumbani mwa Baba. Tumeitwa nyumbani mwa Baba. So dunia yote ni hekalu lake. Narudia, dunia yote ni hekalu la Bwana. Najua umezoea tu sisi ndio hekalu la Bwana. Sasa elewa, dunia yote ni hekalu lake. Anataka dunia yote. Anasema injili inahubiriwa mpaka dunia yote ijawe na utukufu wake. Wote, dunia yote, wote, wanadamu wote. So hii inatuonyesha kama injili itahubiriwa kote kote, so kasi bado. Dunia ili haiwezi ondoka sasa hivi. Kasi bado. So kama dunia itachana utukufu wake, maanake mwisho bado. Kama dunia haijachana utukufu wa Bwana, maanake mwisho wa dunia bado. Mwisho bado. So dunia ni mahali patakatifu. Dunia ni mahali patakatifu. Najua wengi hawapendi kusikia ati dunia ni mahali patakatifu. Wengi hawapendi kusikia kitu kama hicho. Na mimi nasema tena kwa sauti, dunia ni mahali patakatifu. Maana wakisikia utasikiaje? Hii dunia imechana mambo mengi sana. Hii dunia imechana mambo mengi sana. Wewe kumbuka, wewe ndio unaona hivyo.
Wewe ndio unaona dunia hii imejaa na mambo mengi. Kwenye dunia tunaangalia neno la Mungu, si ndio? Hatuendi na mazingira, tunaangalia neno la Mungu linasemaje. Mungu anasemaje? Mbinguni ni mahali pa kiti changu cha enzi, si ndio? Alafu dunia ni mahali pangu pa kuwekea nini? Miguu. Mahali pangu pa kuwekea nini? Miguu. So mahali ambapo Mungu anafanyia kazi lazima pawe ni patakatifu. Sasa kutuambia hii dunia imejaa mambo mengi, my friend. Mbingu mahali pa kiti chake cha enzi. Duniani ni mahali pa miguu yake. Manake miguu anaongelea kanisa. Dunia tumepewa kanisa. So duniani ni mahali patakatifu pa Bwana ambapo anafanyia kazi yake ya kuhubiri ahadi yake au neno lake kwa wanadamu wote. Haleluya. So sio swala la kuwa na makosa. Maana kwa hii dunia imejaa makosa sana. Hii dunia imejaa makosa sana. Unakumbuka maana ya neno takatifu, si ndio? Neno ya maana ya neno takatifu si bila makosa, ni kilichotengwa kwa makusudi maalum, si ndio? Kile kimefanywa, kimetengwa mahususi. Ni kitu maalum, ni mahususi. So Mungu ana mission duniani. Mungu ana mission duniani. Mungu ana mpango wake hapa duniani. Mungu ana mission yake duniani, ana mpango wake duniani. Mungu ana shughuli hapa duniani. Anataka kusifanya dunia. Yaani anataka kuifanya hii dunia pawe ni mahali pa hekalu lake. Mungu anataka hii dunia iwe ni hekalu, yaani iwe ni mahali pa hekalu. So dunia yote inakuwa ni hekalu lake. Ni mahali pake patakatifu. Ni mahali anapokaa ndani ya mtu. Mungu hakai mawinguni, anakaa ndani ya mtu. Kama Mungu anakaa ndani ya mtu duniani, manake duniani ni mahali patakatifu pa Bwana. Anakaa pamoja na mtu. Katikati yetu yuko na anakaa ndani yetu. Duniani ni makao yake. So makao ya Mungu pia ni duniani. Haleluya, ni dunia. Makao ya Mungu ni duniani. Hana mpango. Sasa hapo sikia kwa makini tafadhali. Mungu hana mpango wa kuharibu dunia. Mpango wa Mungu ni injili ienee kila mahali, utukufu ujae. Hana mpango kwa Biblia unaoongelea kuharibu dunia. Mungu hana mpango wa kuharibu dunia. Hana mpango wa kuchoma dunia. Mungu hana mpango wa kuchoma dunia. Hana mpango wa kukomesha kutokuwepo kwa dunia. Nafikiri inatupata kilia. Hana mpango wa kuikomesha kutokuwepo dunia. Kumbuka duniani ni mahali ambapo Mungu anakaa na mtu, anakaa na wanadamu, anakaa katikati yao, anakaa ndani yao. Dunia ni makao ya Mungu. So Mungu hana mpango wa kuharibu hii dunia, hana mpango wa kuchoma dunia hii, hana mpango wa kuikomesha kutokuwepo dunia hii. Anasema kama niishivyo, dunia yote itajaa na utukufu wake. Hizo vipengele tutakuja kusiangalia mbeleni. Bwana anaapa kwa kinywa chake, anasema kama niishivyo, dunia itajaa na utukufu wangu. Kama niishivyo. Sasa mtu anaapa anasema kama niishivyo dunia yote itajaa na utukufu wangu, alafu wewe unaongelea kuharibikwa kwa dunia, kuchomwa kwa dunia, uko serious? So hicho ni kiapo chake. Anasema kama niishivyo dunia yote itajaa na maarifa yake. Anaposema dunia kujaa na utukufu wake, maana yake dunia kujaa na maarifa ya Bwana. Anaongelea wokovu kote kote, maarifa yake. Kama niishivyo dunia yote kujaa na maarifa yake kama maji yajazavyo bahari. Sasa swala la kusema itakomeshwa, itaondolewa, wacha.
Hii dunia kupotea maybe kama hakuna Mungu. Tuko pamoja? Kama hakuna Mungu basi hatuna dunia. Na kama anasema, lakini anasema kama niishivyo. So kama Mungu yupo, dunia ipo. So Mungu alimwambia Nuhu kwamba ule uharibifu uliofanyika wakati ule wa gharika, akasema kwamba hautatokea tena. Mungu alisema kama vile uenda ujisomee vile wakati uharibifu wa Nuhu, Mungu anamwambia Nuhu hii haitafanyika tena. Alafu sasa Mungu akamwambia Nuhu, anamwambia Nuhu kwamba dunia ita majira, yani dunia kutakuwa na majira mbalimbali itapita. Nataka utege sikio vizuri. Hapa duniani kutakuwa na majira mbalimbali itapita. Kutatokea changamoto mbalimbali duniani zitapita. Changamoto mbalimbali zitatokea. Kuna vipindi vya aina mbalimbali zitatokea duniani. Kuna mahali anasema kuna wakati wa hali na kuna wakati wa kupanda na kuvuna. Zote ziko duniani. Majira tofauti tofauti, changamoto tofauti tofauti zinakuja zikipita zikijirudia. Ndio unasikia hakuna lipya, si ndio? Hakuna jipya, si ndio? Vinakuja changamoto, vita mbalimbali, magonjwa, disaster mbalimbali. Unajua watu wanaona, ukiona corona, kumbuka kulikuweko na ugonjwa kuliko corona. Haleluya. Ulioua watu wengi kuliko vile corona iliua. Sasa usione corona ukaanza kuhubiri mwisho wa dunia. Usione vita vya Iran na Israeli ukasema mwisho wa dunia. Hivyo vita vitakuja, vitanyamaza. Tena vitatokea tena kwa upya. So vitakuja vikiisha, vitakuja vikiisha. Lakini atmo miaka inaendelea, utukufu unaendelea kujaa dunia yote. So kulingana na Mungu, kuna wakati vita vitakoma. Dunia ikishajaa utukufu wa Bwana, vita viko. Mheshimu baba yako na mama. Kutakuwa na kuua, kutakuwa na kupigana, kwa sababu dunia yote imejaa na nini? Na utukufu wa Bwana. Haleluya. Kuna wakati shetani hata kuwepo duniani. Hiyo inawezekana. Maana injili ikishajaa mahali, shetani yupo? Hayupo tena. Ha? Tuko pamoja jameni? So tufanye bidii kueneza injili basi. Hii dunia kupotea unless Mungu hayuko. Unless tu Mungu hayuko. So dunia itapitia changamoto mbalimbali, lakini anasema haitakoma. Dunia itapitia changamoto mbalimbali, lakini Bwana anasema haitakoma, itakuwepo. Sami, dunia itapitia changamoto mbalimbali, lakini asema Bwana, neno lake linasema haitakoma. Nchi itatumu, dunia itatumu. Kumbuka umesaliwa hapa. So umesaliwa hapa. Oi, kumbuka umesaliwa wapi? Duniani. Unakufia wapi? Kama kutakuwa na kufufuka, unafufukia wapi? Kwa nini usifufukie mbinguni kwenye mbingu iko kama mbingu iko juu? Kwa nini ufufukie duniani? Simaji mimi nafikia mtu anafaa kufufukia kwenye mbingu iko. Sasa unafufukiaje duniani? Tunakuona wakati ambapo unafaa ufufukie kwenye mbingu iko. Yesu alifufukia wapi? Duniani, si ndio? Alipopaa, kupaa maana yake kukaa. Alikaa ndani ya watu walioko wapi? Anasema niko nanyi mpaka misho ya. So aliwahi toka kweli? Hajawahi toka, yuko. Kama kufuka utafufukia hapa, maanake utaishi milele hapa duniani katika ulimwengu wa roho. Unajua Biblia inaposema Mungu akaziumba mbingu na nchi, sawa na Musa hatenganishi vile ambavyo wewe unaona mbingu juu na nchi chini hapa.
Musa anaposema Mungu aliziumba mbingu na nchi, anaongelea vitu viwili ambavyo viko pamoja na huwezi kuvitenganisha unless unatoa maelezo. Kwenye maelezo ndio inakaa kama inatenganisha, hiki ni kinachoonekana na hiki kisichoonekana, lakini viko mahali pamoja. Ukikosa kujua hii hauta flow. Yaani hii ni formula nyingine ya nguvu sana. Hii ni formula. Mbingu na nchi havijawahi kaa mbali, viko pamoja. Na ndio sababu Mungu kukaa ndani ya mtu ndio mbingu pamoja. Mbingu pamoja na nchi, ama mbingu na dunia pamoja. Na ndio mpango wa Mungu kutoka mwanzo, mbingu na dunia kukua pamoja. Maana kulikuwa na machafuko, kulikuwa na chaos, machafuko. So Mungu anakuja kurejesha, anarejesha, analeta mpango wake ili mbingu na nchi viwe wapi? Pamoja, kama Mungu alivyokusudia kutoka mwanzo. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. So sikia sasa. Yesu alizaliwa wapi? Yesu alizaliwa wapi? Akachakua wanafunzi wapi? Akafanya huduma wapi? Akafa wapi? Akafufukia wapi? So alipopaa akaketi wapi? So yuko hapa duniani mpaka misho ya Amen. Anasema niko nanyi mpaka mwisho wa tahari. So wewe unaambiwa sasa kwenda wapi wakati ambapo Bwana anakaa duniani? Unataka kumwacha? Kwenda wapi? Ndio sababu ukifunga macho utoke kwenye ulimwengu wa mwili. Ukifunga tu macho pap, utajiona wapi? So hakuna safari. Wachana na stori za tupa tupa. Stori za tupa tupa wacha. Hao waimbaji pia wanaimba nyimbo zenye hazina, wamekosea, wameona mawenge, hajaona ufunuo vizuri. Unajua story ya tupa tupa inatulingisha mwilini tuone picha za mwilini mbinguni. Ndio unasikia watu wanakuambia ati hiyo siku ya kiyama, ya siku ya mwisho tutapanga laini. Anakuja kwa ile, anaangalia mambo yake, wewe enda pande hii, wewe enda kushoto, wewe enda kulia. Ana kazi ya kufanya hiyo. Alafu atamaliza lini? Mabilioni ya watu waliojaa duniani. Anaanza ati akukakue hebu nikuulize, tutaanguka kulia usomewe kila kitu. Hiyo ni siku moja. Mwingine siku moja. So tuondoe mambo ya akili zetu kuingisha hapa kwa Biblia. Hallelujah. Glory to God. Mtu ambaye hajaamini Injili tayari yuko hukumuni. Hallelujah. Amekwisha jihukumu tayari. So usiwe na mbio kuondoka. Sasa dunia haina kosa. Sema dunia haina kosa. Wengi wanasema Mungu atakuja kututorokesha alafu aichome dunia. Wanasema Mungu atakuja kututorokesha, kutunyakua. Moka, nisikie hapo vizuri. Nini inaendelea duniani? Mungu anakuja kutunyakua, alafu achome nini? Dunia. Sasa nina swali. Dunia inakosakani? Dunia inakosakani? Walio duniani Bwana amekuja kuwakomboa. Walio duniani Bwana amekuja kuwakomboa. Amekuja kuwakomboa. Amewafia msalabani. Je, sasa ana shida gani na dunia hii sasa? Kama amekuja kuwakomboa, amewafia walioko duniani. Sasa Mungu ana shida gani na dunia? Ukisema dunia imejaa dhambi, bila wengi husema kwamba dunia imejaa dhambi sana. Nina swali kwako. Kosa la dunia hii ni lipi?
Ukisema dunia imejaa dhambi, nipe kosa la dunia hii. Kosa lake ni lipi? Miti imetenda dhambi? Miti, mawe imekosa? Mawe imetenda dhambi. Mashamba imekosea. Mashamba yametenda dhambi ipi? Niambieni leo, mashamba imetenda dhambi ipi ili iharibiwe? Hili shamba limetenda dhambi gani ndio iliharibiwe? So kama ni kuharibiwa ni mtu na sio oi. Kama kuna kuharibiwa ni nani anafaa haribiwe? Lakini sio nini? Lakini je, huyo mtu ataharibiwa ama amekuja Mungu amemfia, Yesu amekuja kwa ajili yake? So Yesu amekuja kumkomboa mtu. So dunia haina shida, aliyekuwa na shida ni mtu. Na huyo mtu Yesu amechukua dhambi zake. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Milton, unasikia? Dunia haina shida. Wewe kama ufanikiwi duniani, wacha kulaumu nini? Dunia. Si kuna watu wamefanikiwa kwa hiyo hiyo dunia. Wacha kulaumu dunia. Ai, dunia bwana. Hii dunia bwana. Mwaka unaanza tu, mnasema vizuri. Januari mwezi wa pili, huu mwaka ni mbaya sana. Mwaka ndio mbaya.
Dunia ina haki.
Ha? Hakuna kitu akijajitokeza. Vitu vinakuja mbalimbali kwa kila mwaka. Na ndio sababu wakati unasema huu mwaka utakuwa mzuri, huu mwaka utakuwa na mafanikio, usisahau kwamba kuna vitu ambavyo vitakuja na utazuia. Kuna majira mbalimbali, kuna vitu lazima vitatokea. Tuko pamoja leo? Soma ukianza wacha kusema nakwambia natabiri kila kitu kitaenda nywe, nitakuwa tu kwa mteremko. My friend, njia zinakona, njia zinakupanda, njia zinakuteremka. Tuko pamoja? Na ukikaa na mentality kama hiyo, wakati unaona mambo inaharibika unasema ni hali za kawaida huwa zinatokea, si ndio? Sasa ni wewe huwe na hekima ya kupita katika hizo ha? Ndio sababu umepewa akili na Bwana. Ukiona shimo unaruka, usiingie shimoni. So dunia ni takatifu na ni mahali ambapo ni hekalu la Bwana. Haleluya. Ni mahali pa Bwana pa kufanyia kazi yake. Ni mahali ambapo Bwana anakaa ndani ya watu, katikati ya watu, akitangaza habari zake. So dunia itadumu. Haleluya. Mwisho wa dunia ni utukufu wake kufanya nini? Kujaa kila mahali. Haleluya. Glory to God. So wacha tumalizie. So mpango wa Mungu ni kwamba dunia hii ni mahali pake patakatifu. Huo ndio mpango wa Mungu. Dunia hii ni mahali pake patakatifu. Nitawafundisha nini maana ya Edeni. So don't worry. Tuko hapa tu. Nitawafundisha kuhusu Edeni. Ndio ujue Edeni ni nini. Ha? Edeni ni dunia ndogo ambayo Mungu anafanya. Ujue Edeni ni kitu cha kiroho, si mwilini. So ni mahali ambapo Mungu alikusudia mtu akae pale ili a function dunia mzima, aeneze mpango wa Mungu dunia mzima akiwa pale. So mpango wa Mungu ni kwamba dunia hii ni mahali pake patakatifu. Dunia na vyote vichasavyo ni mahali pa Bwana, ni mali ya Bwana. Dunia na vyote vichasavyo ni mali ya Bwana, na wote wakao ndani yake mali ya Bwana. So mpango wake ni kuijaza na utukufu wake, ikaliwe na watu walio na sura na mfano wake. So Mungu anakusudia dunia yote, watu wakao katika dunia wawe katika sura na mfano wake, wawe ni watu waliojaa na roho wake. Dunia yote iwe katika culture ya Mungu. Dunia yote itawaliwe na Bwana. Dunia yote iwe urithi wa Bwana. Yote iwe urithi wa Bwana. Dunia yote iwe urithi wa Bwana.
Hebu nisomee kidogo kwa haraka tu Psalms 2:7. Psalms 2:7. Zaburi 2:7. Kitabu cha Zaburi 2:7.
Zaburi 2 na mstari wa 7. Asema, nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Nitaihubiri amri ya Bwana. Aliniambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Alafu anasema, hebu acha tuanzie 6. Nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Jina mlima tutajifunza kwenye somo hili specific kuongelea mlima. Jue nini mlima, nini ambayo inaitwa mlima mtakatifu. Nitaihubiri amri ya Bwana, aliniambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Mataifa kuwa urithi wako maanake ni Injili, kuhubiri Injili ili watu wakuje kwa Bwana, kuleta watu katika Bwana. So tunataka urithi wetu ni mataifa sisi. Urithi wetu ni watu, wingi wa watu kuja katika Bwana. Sema takupa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. So Bwana anaongelea miisho ya dunia. Miisho ya dunia kuwa miliki yako. Unajua, kumbuka hapa huu nabii unaenda alafu unakuja kutua kwa Yesu Kristo. So Yesu anasema wewe, Yesu ndiye mwana wa Mungu ambaye sasa Mungu nimekusaa hivi leo. So maana yake kwa kupitia Yesu Kristo, Yesu Kristo anapewa mataifa yote kama kuwa urithi wake. Mataifa yote kuwa urithi wake mpaka miisho ya dunia. Takuja kujifunza maneno hayo mbeleni kule. So Mungu anataka watu wote wajawe na roho wake. Watu wote watawale na watiishe nchi. Tutawale na kutiisha dunia yote. Tutawale. Ndio sababu anasema kwenye Mwanzo 1:26 mpaka 28 anaongelea kuhusu akawabariki, akafanya mtu mume, mtu mke, alafu akawabariki akamwambia nendeni msaane. Alafu anasema na watawale na kutiisha, si ndio eh? Watawale na kutiisha. So vitu za kutiisha manake ni viumbe vya kiroho. So ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 kuendelea mpaka 28, penye anazungumzia kutawala na kutiisha, my friend, si kutiisha samaki baharini, ni kutiisha viumbe vya kiroho. Musa ametumia majina samaki, ndege wa angani, anatumia kuongelea viumbe vya kiroho. So hivyo ndio mtu amekusudia katika uumbaji mpya. Tumekusudiwa kwamba tuweze kuvitiisha, tuvitawale viumbe vya kiroho. Tutawale mapepo wachafu. So kwenye vitabu vya Musa ndio unaona kwamba tumeitwa kutawala mapepo, viumbe vyote vya kiroho. Sisi ndio tuko juu. Hallelujah. Glory to God. Na ukielewa kwamba mwanadamu alikusudiwa kuwa juu ya hivi viumbe vyote mpaka na malaika, utaelewa sasa shetani alitokea wapi. Ukishaelewa hivyo, tumeitwa kutawala mapepo wachafu, kutawala viumbe vya kiroho, kuvitiisha. So mwanadamu anafaa kutawala, amiliki. Tunamiliki pamoja na Bwana katika enzi yake. Na hicho ndio Mungu alikusudia toka mwanzo. So nafikiri hapo ndio tutaendelea na part 6D. Hapo ndio tutaanzia, tukianza Jumapili tutaanza na hapo. Nitakuwa naongelea wale wa viumbe vya kiroho, nitakuwa naongelea mambo ya Adamu.